E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Chuma cha Chuma, Chuma cha Chuma ameweza kufunguka kuhusiana na video chafu ambayo bwana iliweza kuvuja akiwa yeye pamoja na GIGYMONEY. Huyu jamaa bwana ameweza kufunguka ukweli wote, ameweza kuelezea kila kitu kilivyotokea. Na mimi sitakuelezea sana kwa sababu kazi yangu nitahakikisha na kusikilizisha kitu chote ambacho alikizungumza huyu Chuma cha Chuma. By the way, jamaa ana followers wengi, ana followers 588,000. Unaona bwana, ya na akaunti yake iko verified kabisa. So ni jamaa ambaye ametokea Burundi lakini pia jamaa alikuwa kipindi fulani alikuwa anaishi Marekani, lakini kwa sasa hivi ndo hivyo, yuko hapa Bongo, yuko Tanzania na kwenye ndoa pia ya Aristotle alikuwepo. So ni mtu ambaye kiukweli huko nyuma kuna matukio kadha wa kadha ambayo alikuwa anayafanya. Sasa ameweza kuzungumza ilikuwaje mpaka hiyo video ikavuja.
Timamu ana yani wanakwambia don't judge a book by its cover. Yani sio ukaona cover ya kitabu kajaji wakati hujasoma vitu ambavyo viko pale ndani. Yani ni hivi, kuna watu wanajifikiri oh, huyu atakuwa yeye ndo amevuja, no, amevujisha. Sorry, wenda labda Kiswahili kigumu kidogo. Kuna mtu anajiuliza labda huyu ndo amevujisha hiyo video au alitaka au alifanya nini, but ukijiuliza hivyo jiulize, je, angekuwa yeye ndo amevujisha au yeye ndo alipenda na sura yake angeonyesha na sura yake? Hilo ndo swali, kwa sababu kama ni mtu anafanya hivyo anaficha sura yake, anaficha sura yake, lakini kwa sababu moja, unajua ni inakuwa ni kosa, na hakuna mtu anaweza kufanya kitu cha hivyo, hakuna, yani hakuna mtu wa akili timamu anaweza akafanya kitu cha hivyo. Na kingine maybe GIGYMONEY, Amber Lulu, sina problem nao, sina ugomvi nao, ni marafiki. Sasa why should I do such thing like that? Eh? Yani hicho ni kitu ambacho it's something that is possible that I cannot do, you know, and ni kitu ambacho GIGYMONEY ni mwanamke kama mama yangu, ni mwanamke kama dada yangu, unaona, ni mwanamke kama shangazi yangu, ana watoto si, yani hata kama ningekuwa na ugomvi naye siwezi kufanya kitu kama hicho, unaelewa? Siwezi kufanya kitu kama hicho, unaona. Alafu video yenyewe ni ya mwaka jana, I think, I don't know, ila mimi kiufupi niliona mtu anani text Instagram. Alivyoni text Instagram mtu akanambia, "Ah, Chuma vipi?" Nikasema fresh. Eti oh, hey, close the door. Hey, can you close the door? Yani kiufupi ni hivi, kuna mtu mimi kabla ya hayo, kabla yote hayajatokea, kuna mtu mimi alini DM, alinitafuta Instagram akaniandikia, "Chuma bosi vipi?" Nikamwambia poa, nikamuuliza nani au nikusaidie nini? Akanambia oh, sijui wewe si unajiita bosi, leo umeyakanyaga. I don't know, umeyakanyaga. Nikajiuliza nimekanyaga maji, nimekanyaga nini? Unaona? Nikasema kwa nini unasema? Akaniambia, akanitumia screenshot akaniuliza, do you know about this video? And nikamuuliza where did you find this video? Akanambia there is no need to know that, or there is no need to tell you about where maybe I found it. Unaona? Alivyoniambia oh, haina haja ya kujua video nimeitoa wapi nini. Akamaliza kama muda kama wa dakika 30 haja Hajaniandikia. Baadaye nikaona anarudi, akaniandikia, akanambia nataka unitumie pesa. Alivyoniambia akanambia milioni 40, yani 40 milioni, yani 40,000 million, 40 milioni ya milioni 40 inakuwa around 15,000 USD, US dollars. Yani akanambia nimpe milioni 40 eti afute, eti hawezi kuvujisha nini. Mi nikamwambia mwanzo, nikamwambia kweli, nikamwambia ili mimi labda nimjue, labda niweze hata kumkamata. Nikamwambia basi niambie uko wapi tuonane, ili nikupe pesa na wewe nihakikishe umefuta hiyo video, labda huisambazi. Yani hapo ilikuwa before yani kabla haijavuja. Yule mtu akanambia no, kuonana haiwezekani, wewe hela nitumie kwenye Mpesa sijui nini, unaona. Mimi alivyoniambia hivyo, akanambia pesa nitumie kwenye Mpesa, nikamwambia kwa sababu najua kila mtu lazima ashtuke, unaona video, unaona sura yangu, unaona nini. Sawa, kila mtu anafanyaga mapenzi, sikatai, kila mtu anafanyaga mapenzi, lakini ile kwenda hadharani inakuwa sio kitendo kizuri, watoto wanaona, ni inakuwa yani sio kitu kizuri kiufupi, unaelewa. Mi mwenyewe sikufurahia wala sikupenda, unaona. Nikamwambia mimi kwanza, nikakuwa na wasiwasi, nikampigia pigia pale Instagram, nikaongea naye. Nilivyoongea naye nikamwambia kaka, sina hiyo hela kwa muda huu. Akanambia basi una ngapi? Mimi nikamwambia nina milioni kama, nikamwambia kama 10 kwanza. Akanambia haiwezekani, kama vipi? Baadaye akakata. Mimi nikamtafuta, yes, anaringa, anajua nitamtafuta. Baadaye mimi ndo nikampigia tena nikamwambia basi na milioni 25. Akanambia tuma, nikamuuliza sasa milioni 25 yote kwenye Mpesa inaingia? Akanambia ndiyo inaingia, mwisho milioni no, ya, mwanzo aliniambia laini moja huwezi kuzidisha milioni 5. Nikamwambia hauna basi benki account, sababu mtu akiwa na benki account unaweza ukamtumia alafu ukamkamata, ukienda kwa ile benki wakajua nane anatumia hii benki, unaelewa? Haya, sasa kiufupi, unasikia? Kiufupi yani ilikuwa kama hivyo. Nikamwambia, nilipomwambia akaniambia sawa basi anza utumie milioni 5 kwa hii laini. Akanitumia namba. Yani hicho kitu sikupenda. Kwanza unajua kitu kinavyotokea, you have to relax first and to think what to do. Eh? Unaona,